Pata mimi bwana nguvu ya kufunga kwenye safari, fala alayya junahun, je, kuna juu yangu mimi kosa dhambi nikifunga kwenye safari? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiya rukhsatun min Allah faman akhadha biha fahasan waman ahabba an yasuma fala junaha alayhi. Hii hadithi ndio imeweka wazi zaidi kwamba hiyo Mtume akamwambia yeye hiyo ni ruhusa kutoka kwa Allah, atakayeshikamana nayo ruhusa hiyo ni vizuri, na wale ambaye atapenda yeye afunge pia hakuna makosa juu yake. Maelezo yako safi hapo. Hata maelezo ya Ibn Uthaymeen pia yako wazi kwamba yapo maelezo yake hapo rahimahullah, kwenye kuhusu kuonesha kuwa ambaye atakuwa anaweza, hilo sio makosa kufunga, lakini kama hawezi itataakadika asifunge, ila kama mtu anaweza lakini akaamua asifunge pia jaiz. Wasluhu fil muttafaqi alayhi min hadithi Aisha anna Hamza ibn Amr wasaala, na asili yake hii hadithi ni muttafaqun alayhi kwamba Hamza ibn Amri, kwamba kutoka kwenye hadithi ya Aisha kwenye Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim kwamba hakika ya Hamza ibn Amri huyu wasaala na akauliza, imekuja hivyo wasaala na akauliza. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka Abdullah ibn Abbas Allah amridhie amesema, rukhisa lishaykh al-kabir an yuftir wa yut'ima an kulli yawmin miskina wala qadaa alayhi, ameruhusiwa kwa mtu mzima, lishaykh al-kabir, mtu mzima afungue huyu na alishe kwenye kila siku ambayo atafungua nini maskini, wala qadaa alayhi, na wala hakuna kulipa kwake, hakuna kulipa kwake yeye. Rawahu ad-Daraqutni wal Hakim wa sahahahu, hadithi hii imepokea Imam Daraqutni na Imam al-Hakim na wakaisahihisha. Kwa yule ambaye atakuwa yeye nini kashakuwa mtu mzima sana. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Huraira Allah mridhi amesema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala halaktu ya rasul Allah qala wama ahlakaka, kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu mwenyewe ni Salama ibn Sakhrin al-Bayadi. Huyu alikuja huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nimeangamia. Mtume akamuuliza kilichokuangamiza ni nini? Qala waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, akasema bwana nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhani. Faqala hal tajidu ma ta'tiqu raqabatan, je utapata kile kiwango ambacho kitakufanya uache huru mtumwa? Faqala la, akasema hapana. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, Mtume akamuuliza unaweza kufunga miezi miwili iliyofuatana? Qala la, akasema hapana. Qala fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je unacho kiwango wewe unapata kiwango cha kulisha maskini 60? Hapo hapo qala la, thumma jalasa, akasema hapana, sina pia kiwango cha kulisha maskini 60 mimi. Akakaa. Kisha Mtume wautiya nabii sallallahu alaihi wasallam bi'araqin fihi tamrun, na akaletewa Mtume sasa chombo ambacho ndani yake ina tende. Faqala tasaddaq bihadha, akasema bwana tolea sadaqa hiki nini kiwango hiki ambacho nimekupa. Faqala, akasema yule mtu ambaye ni Salama ibn Sakhr al-Bayadi, ala afqara minna, je hichi kiwango alichonipa nikipeleke kwa fakiri zaidi yetu sisi, maana nyumbani sisi tuna hali ngumu. Allahu musta'an. Fama baina la bataiha ahlu baitin ahwaju illa ilayhi minna, hakuna baina ya haya maeneo hiki chakula ambacho umetupa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna maeneo hayo mtu ambaye ana haja zaidi, wale ambao wana haja zaidi hiki chakula kuliko sisi. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaona kwanza acheke kwanza, cheka Mtume sallam hatta badat anyabuhu, mpaka yakadhihiri meno yake. Meno yake na anyab ni tulielezea haya anyab haya.
Thumma qala idhhab fa'at'imhu ahlak, kisha akamwambia Mtume, nenda kalisha watu jamaa zako. Kwa hiyo aenda akishangamia arudi na chakula. Hii ni huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, innama bu'ithtu rahma, waliposema Mtume. Rawahu sab'a wal lafdhu limuslimin. Wa an Aisha radhiyallahu anha, wa an Aisha wa Ummi Salama radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Aisha na Ummu Salama Allah waridhie wao, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba kia Mtume sallam kana yusbihu junuban min jima'in thumma yaghtasilu wa yasumu, alikuwa Mtume akipambuka na asubuhi akiwa na hali ya nini, janaba, na alikuwa akioga na kufunga. Muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Maana inaonyesha kwamba kuamka na janaba sio hali ya kwamba eti ndio wewe unafunga, sio hivyo. Tena imekuja kwenye baadhi ya riwaya, zada Muslimun fi hadithi Ummi Salama wala yaqudi, na alikuwa Mtume halipi hiyo funga, wa halipi. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume qala, amesema mata alayhi siyamun sama anhu waliyuhu, muttafaqun alayhi, atakayekufa na hali ya kuwa kuna juu yake deni la funga, watamfungia wale auliyaa wake watamfungia. Na ukitazama hapa kuna khilafu kubwa baina la ulama, lakini kaitaja khilafu hii al-Imam al-Albani na akarajihisha kuwa ikiwa za faradhi, zile za faradhi kama za nadhiri za Ramadhani hizo ndio utafungiwa, kusema hivyo. Na kuna baadhi nyingine kuonesha kwamba kuna waliosema kwamba la hatolipiwa kwa sababu wala taziru waziratu wizra ukhra, amesema hivyo, nafsi yenye madhambi madhambi yake haitobebeshwa nafsi nyingine, ile kosa lake yeye hivyo. Wengine wakakisia ni kama madeni tu alipiwe asaidiwe. Muttafaqun alayhi. Ila wapo na
Hiyo kauli ya ni kama deni, kwa hiyo atamfungia Ramadhani nzima.
ndio ukienda kwenye kauli hii kwamba ni kama deni, Ramadhani mzima atalipiwa, hapo waliona asilipiwe, wapo waliona hivyo, na yanatokea haya, muttafaqun alayhi, yanatokea. Mtu alinipigia simu ananiambia, da, kuna mtu wetu kafa hapa, mmepafunga 10. Yaani alikuwa anadaiwa, alikuwa ni mtu anaumwa, Ramadhani 2 anadaiwa kwa takriban Ramadhani 60, yani siku 60 hizo, siku 60 anadaiwa. Kwa hiyo kapewa 10, familia amegawa, anafunga zake 10, anamfungia aliyekufa. Ni mambo ambayo yanatokea. Babu saumi tatawwu'i wa ma nuhiya an saumihi. Babu saumi tatawwu'i wa ma nuhiya an saumihi, mlango unaoelezea funga za sunna na zile siku zilizokatazwa kufunga, zile funga zilizokatazwa zile. An Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumi Arafa, kutoka kwa Abu Qatada al-Ansari Allah mridhie, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu funga ya siku ya Arafa, faqala, akasema yukaffiru sanata al-madiya wal-baqiya, kufuta madhambi ya mwaka uliopita na ujao uliobakia unaokuja mbele, ambao ni saghairu dhunub. Ama kabairu dhunub yahitaji tauba. Wasuila an siyami yaumi Ashura, na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenye baadhi ya chapa imekuja wasuila an saumi yaumi Ashura, na aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Ashura, faqala yukaffiru sanata almadiya, kufuta madhambi ya mwaka uliopita. Yote hayo ni funga ya sunna ambazo zina fadhail adhima wa ujuruhu jasima. Wasuila an saumi yaumi alithnaini, na aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu, qala, akasema dhaka yaumun wulidtu fihi wa bu'ithtu fihi wa unzila alayya fihi. Mtume akasema kwamba hiyo ni siku ambayo nilizaliwa kwenye siku hiyo na nikatumilizwa kwenye siku hiyo, kadhalika na Nikateremshwa Qur'ani kwenye siku hii ya Jumatatu. Kwa hiyo lakini sio kwamba kutokea mengineo kwamba hiyo siku ya Mtume wewe ikawa unapiga dufu. Mtume alifunga, wewe wapika pilau. Mtume alifunga alafu wewe wala. Alafu eti wampenda Mtume, ahbabu rasuli hao. Sheikh al-Bassam anasema fil hadithi istihbabu saumi yaumi Arafa. Kwenye hadithi kuna kupendekezwa kule kufunga siku ya Arafa. Wa saumu yaumi Arafa huwa afdalu siyami tatawwu'i bi ijma'i ulama. Na funga siku ya Arafa ndiyo bora ya funga za sunna kwa maafikiano ya wanachuoni. Wasiyamuhu mustahabun lighairi alhaji alwaqifi bi'Arafa, na kule kufunga hiyo siku ya Arafa ni jambo la sunna kwa yule asiyekuwa kahiji na kasimama kwenye viwanja vya Arafa. Wa yadullu alhadithu aidan ala istihbabi sawmi yawmi Ashura wa siyami Ashura wa siyamu Ashura yukaffiru sayiati sana allati qablahu. Na kadhalika nadhani ya hadithi kuna kule kupendekezwa kufunga siku ya Ashura, siku ya 10 ya nini, ya mwezi wa mfungo 4, na kule kufunga siku ya 10 ya mwezi wa mfungo 4 ambayo ni siku ya Ashura kufuta madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake. Hadithi hii rawahu Muslimun. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, yoyote atakayefunga Ramadhani kisha akafatilizishia siku sita za mwezi wa mfungo mosi, anakuwa huyu ni kama amefunga nini? Amefunga mwaka mzima, amefunga mwaka mzima. Lakini hapa Sheikh Al-Hamid Al-Faqi anasema lianna alhasanata bi'ashri amthaliha faramadanu bi'ashrati ashhurin wa hadhihi sita bishahrayn thumma huwa mukhayyarun baina sawmiha fi awwalihi au wasatihi au akhirihi mutatabi'a au mutafarriqa. Ikataja maelezo hayo kuwa kwa sababu jema moja linakubali na malipo ya mara 10 yake mfano wake. Ramadhani hii ina malipo ya siku ngapi? Faramadhanu bi asharati ashhurin, ina sawa sana miezi mingapi? Miezi 6. Wa hadhihi sita, na hizi siku sita hizi bishaharaini zina malipo ya nini? Bi asharati ashhurin, miezi 10. Nimesema bi asharati ashhurin kwa miezi 10, na hizi siku sita hizi zina malipo ya nini? Ya miezi miwili. Kwa hiyo 12 mwaka mzima. Lianna alhasanata bi'ashri ish amthaliha, rawahu Muslimun. Na hawa wamesema wametofautiana ulama kwamba je, mtu kama ana deni la Ramadhani yafaa au yapasa kwake alipe Ramadhani kwanza ndo afunge sita, au atakapofanya vote ni sawa? Wametofautiana ulama kwenye hilo. Wapo walioona kwamba la, kwa sababu Mtume akasema atakayefunga Ramadhani kisha baada ya Ramadhani kisha baadaye akafunga sita, wakasema kwamba la, mtu kwanza anatakiwa nini? Akamilishe Ramadhani ndo afunge sita. Na hii ndio kauli ambayo ni aqwa, kwamba kwanza mtu alipe Ramadhani kama ana deni kisha ndio aje afunge nini? Sita. Ila wapo walioona kwamba la, hata ukileta funga ya sita kisha ukaja ukafunga Ramadhani kama una deni basi pia jaiz hivyo. Rawahu Muslim. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min abidin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mja yeyote ambaye atafunga siku moja katika njia ya Allah, kwa maana lillah huyu, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi an wajhihi an-nara 70 kharifa, isipokuwa Allah jalla waala atauweka mbali kupitia siku hiyo aliyofunga uso wake kutokamana na moto 70 kharifa, miaka 70. Kharif ni moja kati ya vile vipindi vinne vya mwaka, Ni moja kati ya vile vipindi vinne vya mwaka, sio kiangazi, kaskazi, sio nini kadha kadha, ile vile vipindi vinne vile ambapo kuna ashitau na asaifu na arrabiu na alkharifu, kuna hiyo vipindi vinne. Sasa kwa nini kumetajwa hivi alafu tukatafsiri mwaka? Wanasema ulama, yani hapa mimbabi dhikri aljuz'i wa iradati alkulli au dhukira aljuz'u wa urida alkullu, kama kumetajwa sehemu lakini imekusudiwa kitu kizima. Kumetajwa sehemu katika mwaka lakini imekusudiwa mwaka mzima. Huu ni uslubu ambao unatumikana katika lugha ya Kiarabu. Muttafaqun alayhi. Lakini Sheikh al-Bassam anasema hadithi yajulisha kwamba saumu ni katika ibada za kiwiliwili zilizokuwa ngumu na ni katika jihadi na jihadi ni katika ibada za kimali na za kiwiliwili zilizokuwa ngumu. Yeyote atakuwa na nguvu juu ya viwili hivyo, yupo katika jihadi alafu kafunga, fajazauhu kabirun ala qadri nasabihi ashaqi, kwa kiasi cha zile tabu zake zilizokuwa ngumu. Wa anna al-adada la mafhuma lah, na kwamba ile idadi haina mafhumu, ile kuna mafhumu mukhalafa. Wa inma tudhkaru al-a'dad ala sabili at-takthiri wat-tawdih, wa yuqayyadu as-siyamu fi sabilillah bi'adami id'afi badanihi 'anil jihad. Tutoa maelezo hayo na kadhalika vile vile. Walafdhu li Muslim, hadithi hii tamko lake lipokea alimamu Muslim. Na vile vile wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu thumma naqulu la yuftiru, ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga kisha sisi tutasema kwamba mtume huyu hatofuturu. Yani kwa jinsi hapa alivyofunga huyu, yani afatilizisha kufunga vile mpaka akasema huyu hafungi hanini haachi tena kufunga, atafunga hivi hivi. Wa yuftiru, na anaacha kufunga, hata naqula la yasumu, mpaka tunasema kwamba mtume huyu hafungi tena. Wama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin qattu illa Ramadan, na sijapata kumwona mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekamilisha funga ya mwezi katu isipokuwa Ramadhani tu. Kwa ile hadithi iliyokuja kwamba Shaabani ilikuwa akiifunga yote, hukusudiwa muadhamu yake yote, sio kwamba eti ni yote kiujumla. Kadhalika wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Shaaban, na sijapata kumuona Mtume sallallahu sallam yupo katika mwezi akikithirisha kwenye mwezi huo kuufunga zaidi kuliko mwezi wa nini? Shaaban, ule mwezi ambao ni kabla ya Ramadhani. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslimin. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Dharr Allah mridhie, qala, amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an nasuma min ash-shahri thalathata ayyam, tufunge kwenye mwezi siku tatu, siku tatu. Lakini katika baadhi ya sharh imekuja an nasuma fi shahri ayyam al-bidh, imekuja hiyo 13 mwezi 13, wa 14 na mwezi 14, wa 15 na mwezi 15, masiku meupe yale. Rawahu an-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Na yameitwa masiku meupe, sumiyat bi ayyamil bidh libidadi layalihinna bilqamar, kwa kule kuwa meupe yale masiku yake, zile nyusiku za masiku hayo zinakuwa nyeupe sana kwa ule mwezi kung'aa, kwa sababu ndio mwezi hukamilika kwenye siku hizo, unang'aa, kuna kuwa na nini na meupe sana. Lakini nilishangaa kwamba kuna masiku ya funga nyeusi pia, nilizisikia hizo. Waswahili hawashindi, yani hawashindi eti funga ya siku nyeusi. Siku hizi kuna baibui. Wallahu almusta'an. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka Abu Hurairah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amesema, la yahilu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahidun illa biidhnihi, si halali kwa mwanamke kufunga sunna na hali ya kuwa mumewe yupo isipokuwa kwa idhini yake, kwa sababu anaweza akaja akamhitajia kimwili.
Kwa hiyo amwambie ili mume akitoa ruhusa ajue wazi wazi kuwa baadaye simwambie kwa sababu kafunga hivyo. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Ingawa ulama wapo waliotaja kuhusu kwamba mume ikiwa mke kafunga sunna alafu mume akaja akamwambia anamhitajia, amwambie subiria mpaka afungue au aende. Amesema ulama aende, kwa sababu kumtii mume ni wajibu na funga aliyofunga ni ya sunna. Kwa hiyo wajibu na sunna vikikutana hutangulizwa kufanywa na kutekelezwa wajibu. Zada Abu Daud ghaira Ramadan, kwenye isiyo kwa Ramadhani, kwa maana Ramadhani ni wajibu, ataki asitaki funga, ataki asitaki funga. Na nilitoa kesi kama kuna mwanamke mwanaume anakuwa mwingilia mke kila Ramadhani hajali. Hii si mara moja, siku moja tunaona kaangamia. Kuna mtu kila siku yanalao haoni kama kaangamia. Kuna watu wasogora kweli yani. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an siyami yaumaini, alikataza kufunga siku mbili. Hizi siku zimekatazwa kufungwa. Yaumil fitri, siku ya Idi ya Eid al-Fitri ile, kadhalika wa yaumin nahar, kwa maana ile siku ya Eid al-Adha au Dhulhijja, Idi ya Dhulhijja ile, alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga siku hizo. Wa an Nubaisha al-Hudhali radhiyallahu anhu, hadithi hiyo iliyotangulia ni muttafaqun alayhi, hiyo iliyotangulia ni muttafaqun alayhi. Wa an Nubaisha al-Hudhali radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Nubaisha al-Hudhali Allah amridhie, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Siku zile za atashriq wanaita siku za kubanika nyama, siku ayamu tashriq ambazo huanza ile siku ya Eid al-Adha. Eid al-Adha ikifika ile kuanzia usiku wa ile siku ya kwanza, kwa maana ikitaka ijiingia pili zaanza. Kwa hiyo kuna Idi ile siku ya Idi, kisha kuna siku tatu mbele, kwa hiyo zinakuwa siku nne. Siku nne zote hizi ni ayamu aklin, ni siku za kula, wa shurbin, na kunywa, wa dhikri lillahi subhanahu wa ta'ala, na kumtaja Allah mtukufu. Lakini kuna mmoja nilimsikia jitia ujuaji asema ayamu akli, naishi hapo tu, wa shurbin, haendi kwenye wa dhikri lillah, yani afikiri hapo kwenye kula tu na kunywa. Siku za kula bwana hizi, shekhe Mtume kasema tule hivyo, yani akumbuka hapa kwenye kula, lakini wa dhikri lillah hana hapo. Wallahu almusta'an. Sheikh al-Bassam akasema ayamu tashriqi thalatha, ayamu tashriqi ni tatu. Kwanza anasema hiya alhadi ashar, ni mwezi 11, wathani ashar, na mwezi 12, wathalitha ashar, na mwezi 13, min Dhilhijja, min shahri Dhilhijja, kwenye mwezi wa mfungo tatu. Wa hiya ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, wa an Aisha radhiyallahu wa an Aisha wa ibn Umar radhiyallahu anhum qala, kutoka kwa Aisha kadhalika na Abdullah ibn Umar, Allah awaridhie wote, wamesema hao, lam yurakhas fi ayami tashriqi an yusamna, hapakuruhusiwa kwenye zile siku za ayamu tashriqi kufungwa, illa liman lam yajid alhadiya, isipokuwa ambaye hakupata mnyama wa kumswaga, wale ambao wapo katika nini, ibada kule baada ya haji. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Abu Huraira Allah mridhie, kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala la takhussu lailatal jumu'ati biqiyamin min baini layali, msihusishe ule usiku wa Ijumaa na kisimamo kwenye baina ya masiku. Ikawa mtu akihusisha siku ya Ijumaa tu ni bidaa hii. Wala takhusu yauma aljum'ati bisiyamin min baini alayam, na wala msihusishe ule mchana wa siku ya Ijumaa na funga kwenye kunako baina ya siku, illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum, isipokuwa itakapokuwa ni katika zile funga ambazo huzifunga mmoja wenu. Kama ana kawaida anafunga leo, kesho anaacha, leo anaacha. Sasa ile kesho ambayo anafunga ile ikafikiana na Ijumaa, Hapo yajuzu kufunga. Na amesema ulama hata zile funga za faradhi nazo zajuzu kufunga. Kwa sababu gani? Za faradhi za kusudia za sunna ambazo mtu kahusisha siku ya Ijumaa na funga hiyo, hii itakuwa sio sawa. Rawahu Muslim. Na vile vile zile sunna ambazo ni muakkada pia, kama vile sunna za kufunga Arafa, kufunga Ashura, hizi ni sunna lakini zafaa zikiafikia ni Ijumaa kufungwa. Hata kama ni Ijumaa yafaa kufungwa. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Hurairah Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yasumanna ahadukum yawma aljum'a illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, asije akafunga mmoja wenu siku ya Ijumaa isipokuwa afunge siku moja kabla yake na siku nyingine baada yake, hapo sawa. Na zile siku ambazo ni funga tu mutlaka ndizo zinazokusudiwa hapa, sio ambazo ni za faradhi wala sunna au zile funga ambazo mtu atakuwa anadai nazo au sunna zilizokuwa ni muakada, hizi haziingii kwenye hukumu hii, kwa sababu hizi zafungwa hata kama zimeafikiana na Ijumaa. Na pia wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema idha ntasafa Shaaban fala tasumu, utakapogawika mwezi wa Shaaban msifunge. Kwa yule ambaye alikuwa hafungi, kinachokusudia hapa, ambaye alikuwa hafungi. Ama kama mtu alikuwa anafunga, basi huyu jaiz kuendelea. Rawahu al-khamsa wastankarahu Ahmad. Hadithi amepokea al-a'immatu al-khamsa, lakini al-Imam Ahmad yeye kaiona kwamba ni munkar. Wa anis Samma binti Busr radhiyallahu anha, kutoka kwa As-Samma bintu Busr, huyu Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tasumu yauma sabti. Makatazo mengine haya, msifunge siku ya Jumamosi, illa fi mafturidu alaikum, isipokuwa Jumamosi ambayo itaafikiana na zile siku mlizofaradhishwa nyinyi. Fa in lam yajid ahadukum illa lihaa inabin au uda shajaratin falyamdagha, asipopata mmoja wenu isipokuwa ganda la zabibu au kijiti cha mti, basi na nini, na kitafune, ili tu kwamba nini, asifunge siku. Rawahu al-khamsa wa rijaluhu thiqatun illa annahu muttaribun. Kuna idhirab kwenye hadithi hii sanadi yake. Waqad ankarahu Malik, na ameiona ni munkar al-Imam Malik hadithi hii. Waqala Abu Daud, na amesema al-Imam Abu Daud huwa mansukhun, hadithi hii ni mansukh. Yeye kasema hivyo, hadithi hii ni mansukh. Na ile sababu ya kuwa ni munkar hadithi hii ni kwa kule kukhalifiana kwake na zile kanuni za kisheria zinazojulikana katika dini, zile kanuni za kisheria zinazojulikana katika dini. Isipokuwa Ibn Uthaymeen akasema pendapo hivi kwamba hii hadithi imekhalifiana na kanuni za kisheria katika dini, basi hadithi inakuwa ni ghairu maamulin bihi, haifanyiwi kazi hadithi hii. Ibn Uthaymeen akasema hivyo. Wa an Ummi Salama radhiyallahu anha, kutoka kwa Ummu Salama Allah mridhie, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kana akthara ma yasumu min al-ayami yaumu sabti wa yaumu al-ahadi, kwamba ilikuwa siku ambazo akizifunga sana ni siku ya Jumamosi na Jumapili. Wa kana yaqulu, na alikuwa Mtume akisema, innahuma yauma idin lilmushrikin, hakika siku mbili hizo ni siku zaidi kwa washirikina. Wa ana uridu an ukhalifahum, na mimi nataka ni wakhalifu wao. Akhrajahu an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa hadha lafdhuhu. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an sawmi yawmi Arafa bi Arafa, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kufunga siku ya Arafa kwa aliyepo maeneo ya Arafa, kwa sababu wao ile sio hawatakiwa funge ili wapate nguvu ya kufanya ibadati mbalimbali. Rawahu al-khamsa ghair at-Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaima wal Hakim wastankarahu al-Uqayli rahmatullahi ta'ala ala al-jami'. Wa an Abdullah ibn.